Tanzia. Marehemu Johana Ng'eno ametajwa kama mwanasiasa aliyekuwa na msimamo dhabiti na kiongozi mcheshi mwenye busara aliyepigania haki za wakazi wa Emurua Dikirr haswa dhidi ya mipango ya kutimuliwa kutoka makwao. Ng'eno alimiminiwa sifa tele na familia, marafiki na hata wanasiasa mbalimbali kwenye ibada iliyofanyika leo katika kanisa moja hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu David Muthoka anaripoti kuwa watu wengine watano walioangamia pamoja na Ng'eno kwenye ajali ya helikopta wiki jana vilevile waliombolezwa kwenye ibada hiyo. Na mtazamaji, ni taarifa ya ibada ya wafu, taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari mwenza pale David Muthoka. Kumbuka ni kufungamana na ile ajali ya ndege ambayo ilitokea Jumamosi maeneo ya Nandi, na sasa tupate kina cha taarifa hiyo.
Mamia ya waombolezaji walimiminika katika kanisa la Africa Gospel Church kwenye mtaa wa kifahari wa Karen hapa jijini Nairobi. Ibada hiyo ya wafu ya takriban saa 4 ilijawa na huzuni, huku familia na wanasiasa tofauti tofauti wakipata wakati mgumu kumwaga Ng'eno na wenzake.
You were my beginning, was still new and pure. Losing you feels like losing the music of my youth, the laughter, the dreams, the simplicity of believing we had endless time.
This is the saddest day of my life. I've lost a son-in-law and my chairman.
Wengine walioangamia pamoja na Ng'eno ni rubani George Were, mwalimu Robert Keter maarufu kama Carlos, mpiga picha Nick Kosgei, afisa wa itifaki Wycliffe Kiprotich Rono na afisa wa misitu Amos Kipngetich Rotich.
Amos tried to jump out of the ill-fated aircraft. When he was interrogated, he said, "If Johana Ng'eno has perished, there is no reason for me being alive."
Nick was just a young and ambitious person, and he was very industrious in his work that he did.
Wanasiasa waliotoa rambirambi zao walimkumbuka Ng'eno kwenye ubora wake zaidi ya kumwomboleza.
When in 2017 we parted ways and he ran on KANU and we in Jubilee, we campaigned against each other, but we kept our friendship.
All of us assumed because of his style of politics and the way he mingled with the people in Emurua Dikirr and the way he never threw the card of his academic achievements all over, we actually underrated his intellect and his capabilities. It's until you sit down with him.
Wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kuwa aliyopigania Ng'eno, haswa suala la makazi ya watu wa Narok, hayatazama na kifo chake.
Whatever requests that are there for each family, Governor Patrick will coordinate and then they will bring them to me. We are able as government to support all the families to make sure that we don't abandon them because of the departure of their loved ones.
Kindiki na viongozi wengine aidha waliwakemea wanaoingiza siasa kwenye kifo cha Ng'eno.
The politicians who have very little agenda, they always want to read some malice in the death of a politician, any politician who dies.
It is not that serious. We have to hold our country together. We are brothers and sisters, even if we hold divergent views about things.
Safari ya mwisho ya Johana Ng'eno imeng'oa nanga rasmi hapa Karen, itakuwa ikitamatika siku ya Ijumaa nyumbani kwake Emurua Dikirr. David Muthoka, NTV, Nairobi.